Hai. Ehe, kakubali.
Ah, sawa.
Bwana poa basi.
Aya.
Tulimwamini tukasema yuko timamu, kati miaka binadamu, tulimpa siri na vyote vya muhimu. Kayabananga.
Eh? Yaani anajua yeye kwake kulia ndio furaha, labda anapata usingizi. Ila hajui labda kuna majirani unawakera pengine, hajui hilo. Mimi nikupongeze Dogolasi, wewe una akili sana.
Asante sana kaka. Naamini haya yote nilizingatia malezi ambayo nililelewa na wazazi wangu.
Jitahidi usome kwa bidii ili siku moja uje kuwa bwana shamba. Wakulima wengi hapa kijijini watachukua vitu vingi kutoka kwako, hususa elimu, eh? Watajifunza vingi kutoka kwako.
Sawa kaka, nimekuelewa. Wakati mimi nasoma sana kwa bidii ili nije kuwa bwana shamba, basi nilikuwa naomba ufuge mifugo mingi sana, ufuge ng'ombe ama mbuzi, ili siku moja tuje tugombane.
Mimi niko tofauti na wewe sasa. Mimi siwezi kuwa mfugaji, sijui nifuge ng'ombe ili nije nigombane na wewe mdogo wangu mwenye akili zimejaa kabisa, naweza kugombana na wewe kweli? Mimi siwezi kufuga ng'ombe.
Kwani kaka ulikuwa unaelekea wapi?
Kwani wewe unavyoona mimi nimeshika nini hapa? Nimeshika koleo au? Si nimeshika jembe na kwenda shambani? Twende tukatifue tifue.
Sawa kaka, twende.
Kibisa, mimi nakushukuru sana kwa kuweza kunitetea jana. Maanake isingekuwa wewe sijui kama ingekuwaje.
Fadhila, unavyoendelea kulia tutakuzibua vibao. Naona unaniletea uchuro tu. Usijitie unalia sana, ukajitia una maumivu kuliko mimi. Sio ndio vizuri? Kibisa, nimetoka gengeni kwako muda sio mrefu, sijakukuta. Naomba kujua Fadhila kweli alikuja gengeni kwako? Naongea na wewe.
Ni kweli Fadhila alikuja pale gengeni kwangu, alikuja na mtoto wakati namhudumia pale, kuja kuangalia nyuma mtoto akumkuta. Ukweli mtoto huyu alipita katika mazingira ya kutatanisha kama alivyokuambia Fadhila.
Kibisa, kumbuka nilikuja gengeni kwako na nilikuuliza, ukaniambia kwamba Fadhila hajafika. Sasa hivi unaniambia kafika. Unamaanisha nini?
Mimi sio kama nilikujibu vile, lakini sio kwamba nilikuwa serious. Mimi nilikuwa katika utani kama tulivyozoea kutaniana. Kibisa sasa ndio habari ya town, kungua kunguani, sijui na nini. Mimi nikakujibu katika utani alivyoniuliza vile, kwa sababu Fadhila alitoka gengeni kwangu muda ule ule ambao wewe umekuja na kaja nyumbani kwako. Hasa ulipokuja na ukaanza kuniuliza vile, mimi nikajua ni masiara tu.
Hivi Kibisa, unachokiongea unakimaanisha? Hivi unajua kama mtoto anauma? Mimi nimepotelewa na mtoto wangu sasa hivi, afu unaniambia mimi nilikuwa nakwambia masuala ya utani. Wewe. Na sasa sijakushika nikakuumiza. Wewe. Naomba unyamaze. Mimi sio kama siumii, mwenyewe naumia vile vile. Na nikianza kulia nitalia hapa mpaka asubuhi. Sawa Kibisa. Nimekuelewa.
Ah, sawa bi mkubwa.
Ila nimeona tu bora nikuletee kizawadi kidogo.
Sawa, zawadi hiyo inaweza ikawa ni nzuri kwangu, ila mtoto apatikane. Na inasemekana kwa kapotea hapa gengeni kwangu. Haiwezi kawa hatari kwangu hiyo.
Ninaelewa, lakini nimeshamwambia mama na amenielewa pia. Kwa wewe kuwa na amani. Shika mzigo wako.
Asante sana. Hii t-shirt ina kitu eh. Lakini angalia sije ikawa ile, si unajua zile pale. Bi mkubwa kaka noma, si unajua.
Ondoa shaka Kibisa. Hakuna chochote kibaya kitakachokukuta.
Ah, sawa, kuwa makini.
Haya, shukrani.
Ushe naye vipi? Asija akawa ametusikia maongezi yetu hapa na yenyewe kawa noma.
Shunda, inawezekanaje kwa hilo? Wakati unajua kabisa wewe ni mpenzi wangu, alafu unanishauri nikatembee na rafiki yako?
Asha, maana yangu si mbaya. Lengo na madhumuni tuweze kuipata kile ambacho alichokuwa nacho. Yule ana pesa. Na ninavyokuagiza hivi haina maana ukatembee naye, hapana. Huu ni mchezo tu ambao wewe inabidi ucheze ili mradi maisha yetu kidogo yawe vizuri, mpenzi wangu.
Ah, hapo sasa nimekuelewa. Mwanzo nilikuwa sijakuelewa. Kumbe shida ni pesa tu. Basi sawa. Nakusikiliza wewe.
Nashukuru kwa kunielewa mpenzi wangu.
Nakupenda. Nakupenda zaidi ya neno mapenzi.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Huyu natakiwa nije kumpigia huku huyo, haki ya Mungu. Nikisema nimpigie pale dukani kwake utasikia oh, kaja kufanya fujo ofisini. Serikali ya mtaa mara wagambo. Kina Rubanza kuja na kukamata, kwenda kulipa utasikia kulikuwa na milioni 20, kumbe kuna kwenda duka la 300,000. Unamkandia huku huku. Muha!
Naam.
Ah, nakuomba mara moja.
Kwa nini nitia juani she? Kwa nini usisogee hapa kivulini tuzungumze vizuri?
Ah, rafiki yangu. Naomba uje huku mara moja kwa sababu hapo kivulini kidogo na mimi mwili ushachangamka, nimetoka mbali sana natembea. Sasa nikikaa kivulini jasho litakauka, alafu ninapokwenda ni mbali nitachelewa kufika. Bora jua kwa jua ili niende na spidi ile ile niliyotokea huko.
Ah, basi haina shida bwana.
Hapa ningekuwa na mjiwe hapa ningemzika nao kichwa.
Naam ndugu yangu.
Karibu.
Wewe, chumvi nyingi.
Mania!
Chumvi nyingi.
Mania!
Tena sio mbana nyingi. Wewe tulia, tulia kabisa, tulia. Chumvi nyingi, tulia. Tulia basi, acha ugomvi kabisa.
Mimi nimetulia. Nimeshatulia, lakini sasa nikwambia kitu kimoja wewe. Nenda kamuulize Aslay. Aliimbaga nyimbo we Chiba, uwe Chiba we acha magongo, ngongo ongo. Muulize nani uliyemwimbia.
Kipi kikuchekeshacho?
Kwa nini sicheke sasa? Kwanza jambo lako ni dogo. Alafu Chagama, nilichogundua wewe bwana una tamaa. Yaani umeamua kabisa kwenda kwenye ile familia, unaona kabisa ina maokoto, ina mafuta mafuta, ile ina mazingira fulani ya kifedha, ina utajiri fulani hivi ndani yake. Kwa hiyo nikaona bwana wewe ni kazi yako zero, alafu ni O. Kwa hiyo alafu dakika mwisho tukamfuata ule mpenzi, yani mwanzishe mahusiano naye hivi na hivi na hivi, kumbe ile tamaa zako tu za kipuuzi. Kwa hiyo bwana, ile familia hapo ishakukataa kitambo tu. Sasa nashangaa unakaa unaanza kujiliza, unajiumiza tu bure ndugu yangu. Kwa hiyo nachokushauri tu achana na hizo habari. Yaani zitakutesa sana moyo wako. Alafu kingine, yani kwa muonekano wako ndugu yangu, hufai kuwa na ule binti. Yaani hufai kabisa kuwa na Mishi. Angalia sisi wengine wenye muonekano wetu. Yaani mtoto fulani nimetulia, ni na kara yangu, yani kara ya bibi.
Utapata jibu kama alikuwa ananiimbia mimi hapa chumvi nyingi. Sawa eh? Sasa umemchokoza Bea ama dunga mawe. Nakwambiaje hapo dukani kwako nitakurushia mawe hapo. Mimi nina njuguyugu mpaka sehemu zingine zitajiki. Sehemu za siri nina njuguyugu, hapa nina njuguyugu. Yaani nakwambia ugomvi wangu uishi leo. Mimi ndo Chiba mkorofi katika kijiji hiki. Ushaelewa eh? Kama ulikuwa hujui si mgeni mua. Umetoka Kigoma umekuja hapa Rufiji. Nakwambiaje nitaishi na wewe. Haki ya Mungu I swear. Nimeshaahidi nitarusha mawe hapo kama dondola. Yaani kama sijarusha mawe mimi hapo. Niko pale nite mbwa. Kwani ge simu yangu? Tangu jana nimekupa simu haijajaa chaji au?
Asa mzee mzima unagombana barabarani, hujui kama jivunjia heshima au?
Nani mzee wewe? Eh, nani mzee? Ninakudanganya litumbo au?
Asa wewe na kijana au?
Mimi kama wewe tu wewe mbwa nini? Nige simu yangu bwana.
Mimi ni kijana. Sema maisha magumu tu, ndimu dagaa wengi na nini, ukishakula midimu kibao ndo nakomaa sura, lakini sina uzee wowote mimi. Ndio kwani niko children.
Basi.
Anda nini sio anasemaga wenyewe ndio mie.
Basi, basi natosha.
Sawa? Oya.
Natosha.
Bwana mkubwa. Kama hujui kwa nini nimekuja kukukanda hapa dukani kwako. Wewe jana ulivyokuja nyau hapa, ukasema mimi hapa baada ya mtoto kupotea nilikaa tu, nikanaongeongea dukani tu, sikuweza kwenda kumtafuta mtoto kwa haraka mpaka akapotea. Nikaenda kucheza kichapo huko baweni huko bondeni huko. Alikuwa ananibatiza. Sasa nasemaje? Mijiwe inakuhusu. Kipigo nilichokipata kule na wewe lazima umie hivyo hivyo, haki ya Mungu. Mimi mpaka sasa hivi napumua kwa shida kwa sababu nimezamishwa kwenye maji. Mimi nabatizwa. Yeye Mwamposa.
Ameabananga, yabananga, ameabananga.
Nisikilize nikwambie. Tengua kauli yako ya kusema kwamba Mishi hawezi kuwa na mtu kama mimi wakati ndio nipo naye. Alafu jambo ambalo ulielewi sio kwamba mimi nashindwa kupigana na kaka yake au nashindwa kurudisha ngumi, lakini sitaki kulipa ubaya kwa ubaya. Acha yeye anipige ili mimi mdogo wake niweze kumpata, kwa sababu nampenda, nampenda sana. Naomba tusijadili sana, kesho mbali, na siku nyingine ukiniona usije ukanicheka.
Nitakuja kufanya kitu ambacho hautoweza kunisahau katika maisha yako. Bluetooth mode we.
Alidhani mbivu kumbe mbichi.
Huyu kweli jamaa kakaza na mikono yake nasuku kinoma.
Hai, mida ya maokoto bwana, mida ya maokoto, mida ya maokoto mama, mida ya maokoto. Android.
Nina imani na wewe mganga.
Android.
Nina imani na wewe mganga.
Inatakiwa kwanza uwe na imani na mimi. Wow! Wow! Ah, mipaka ndondo ya usiku. Hai. Ah. Nimepiga ramli mama. Mwanao yupo hai kabisa. Kazi yako ngumu sana. Lakini kwa mimi ninavyojijua mganga mabuti au kichwa kibovu ni nyepesi na uwezo wa kuifanya.
Nashukuru mganga, kwa sababu mwanangu kaondoka kwenye mazingira ya kutatanisha. Mpaka sasa mimi sielewi chochote hapa nilipo. Yaani usingizi wangu shida, kula yangu shida kwa sababu ya mwanangu. Yaani naomba msaada wako.
Hey! Android, usiwe na shida mama. Mimi nitakusaidia. Nitakuja huko kijijini kwenu. Nitaanza kwa mwenyekiti, nitaenda kumpatia taarifa kuwa nataka nifanye kazi yangu hapa kijijini.
Sawa, utafanya vizuri sana ukija kwenye kijiji chetu. Na hilo swala la mwenyekiti, mimi tayari nilishaenda kutoa taarifa hii ya mtoto wangu kupotea. Mimi naona itakuwa vizuri ukipitia huko ili ajue uwepo wako pale kijijini. Na nilipata taarifa zako kuwa wewe ni mganga mzuri sana, na ndio maana nimekuja hapa. Nimehangaika sana kumtafuta mtoto wangu na mpaka nikafika hapa kwako mganga. Kumbe amechukuliwa kwenye mazingira ya kishirikina. Nahitaji msaada wako mganga.
Android Ameloa.
Na imani na wewe. Ameloa.
Amenyeshewa.
Mvua.
Ameloa.
Ameloa.
Kivumbi leo.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Ndugu yangu, ujio huu nimekuja kukuelezea tu kuhusiana na mazingira ya hichi kijiji na wananchi jinsi gani ulivyoniletea ripoti za tuhuma juu ya kwako wewe. Wanakutuhumu umemchukua mtoto kwenye mazingira ya kutatanisha. Hii hali hata mimi ilinistusha sana. Nikasema ndugu yangu, mbona anataka kujiharibia jina? Nikasema hata ndio maana nikafika kukuelezea haya.
Mwenyekiti, hilo unaloliongea si geni masikioni kwangu. Unajua Waswahili wenyewe wanasema sio kila kufa ni kuwa inaashiria kuondoka uhai wa mtu au kiumbe chochote. Haimaanishi ni kufa kwa uhai, ila kuna kufa kufaana, kufa kufanana. Sasa basi, hizi ni fikra za wanakijiji ndani ya nafsi zao wanavyonifikiria mimi, lakini sipo huko, la hasha. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu na sijaona sababu ya kumchukua mtoto wa mtu nimweke nyumbani hapa kwa faida gani? Ikiwa hapa nyumbani mimi nina kijana mkubwa tu nimeachiwa na dada yangu, naye mpwa wangu chumvi nyingi, pamoja kuwa amejitenga ameenda kupanga sehemu nyingine, lakini mbona ninaye kijana, ya nini nimchukue mtoto wa mtu nimweke ndani kwa faida gani?
Hey, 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 mama. Sasa zingatia kama nilivyokuelekeza. Fuatisha masharti yangu kama nilivyokuambia, sawa eh? Lakini sasa kuna vitu nilisahau kuuliza pale kilingeni. Sawa? Huko nyumbani kwako ulikotoka hakuna mtu yote uligombana naye?
Kugombana naye? Kuna mtu nina uhasama naye tena mkubwa na sijui utaisha lini.
Sasa sawa. Anaitwa nani huyo mtu?
Anaitwa Chendu, lakini mwenyewe anajiita Shehe Chendu.
Chendu. Haya, ngoja. Mpole mpole au mjanja mjanja?
Yule ni mpole.
Na mavazi yake anavaaje?
Anapenda kuvaa misuli na mishati mikubwa mikubwa.
Hey! Namjua huyo. Dada zangu tayari zimeshamnakili, zimemdaka. Huyo mtu ni gwiji, ni mchawi kweli kweli katika kijiji chenu. Sawa? Alafu yule ana uchawi wa pwani. Yaani uchawi ambao umeshindikana. Lazima uwe gwiji ukiukamata uchawi huo.
Sawa? Kwa hiyo mama, kazi yako ni ngumu kweli kweli. Huyo mtoto ukifanya masia unampoteza, unamkosa. Sawa? Kwa hiyo ninavyokuambia hivi, changamkia tenda.
Sawa, na ndio maana nimekuja hapa kwako. Na mimi nilishapewaga taarifa zako nikaambiwa unaweza. Ndio maana mpaka saizi niko hapa. Sasa tu nakuomba wewe nisaidie.
Android.
Kwa hiyo hizi ni fikira zao tu.
Sawa, mimi niseme kitu kimoja. Kwa sababu kutokana na wewe ninavyokufahamu mimi, kwa ukarimu wako, utaratibu wako, mazingira unayoishi nayo, sio mazingira ambayo kama vile walivyokuwa wanafikiria wao kuzungumza haya na mimi nikalifikiria labda nilibebe hilo. Nikaona sio kweli. Huyu ninavyomjua mimi hana mambo hayo. Utambue kitu kimoja, mimi sio kwamba miongoni na wao labda tuko pamoja kwa kukuzani wewe kwa jambo hilo. Hapana. Ila mimi kufika kwako hapa nikiwa kama mwenyekiti ni jukumu langu kufika kwako.
Siwezi kukufikiria vibaya, isipokuwa tu ni kuondoe wasiwasi kwenye hayo ambayo unasikia, kwa sababu binadamu sisi. Lakini sina fikira hizo za kumchukua mtoto wa mtu, wala sijamchukua, ila tu ni nafsi ya mzazi wa yule mtoto ndio imepelekea kufikiria hayo, kulingana tu na utofauti wetu tuliokuwa nao, na mimi sina shaka ndani ya nafsi yangu juu yake.
Basi mimi niseme kitu kimoja ndugu yangu. Naomba na wewe ushirikiano wako kwa hili. Na nikuombe kwamba saizi naona ni muda huu, maana nikaona kwanza nianze hapa afu kisha nielekee msikitini niache nikuage hapa.
Basi inshallah. Bwana wewe karibu mwenyekiti. Mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa naelekea huko huko, ila we tangulia nisikustopishe.
Nakuamini mimi mganga.
Kazi ndogo sasa mama. Gharama yake ni shilingi 500,000. Sawa, nipatie 500,000.
500,000?
Kwa sababu hiyo kazi ni ngumu kweli kweli. Yaani hiyo kazi ni ya kufa na kupona.
Sasa mganga, mimi hiyo 500,000 naiona kama ni nyingi sana. Alafu hili swala limetokea ni ghafla tu. Unaona? Na yule mimi ni mtoto wangu. Mimi ndio mtafutaji kwa sababu mume wangu ametoka. Mume wangu mimi ni dereva wa malori, hayuko nyumbani sasa hivi ana miezi 3. Niko mwenyewe tu na hii taarifa hii hajaipata. Na ndio maana naforce haraka haraka huyu mtoto arudi, akirudi amkute nyumbani. Mimi ninachoona labda nikutafutie 200,000.
Hey! We mama we. Wewe unachukulia masiala eh? Hii kazi ni ya kufa na kupona. Sawa? Yaani huyo mwanao anaweza akapatikana mimi nikafa. Au naweza nikapona mimi mwanao akafa. Sawa? Sasa ukilipa hiyo 500,000 nina uwezo wa kuipambania hiyo kwamba mwanao akapona na mimi nikapona. Sawa? Kwa hiyo jitahidi kabisa upate hiyo 500,000 nikufanyie kazi yako kiwepesi.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitakopa, nitanyang'anya, nitakupatia hiyo 500,000.
Hey, Android. Android.
Nakuamini.
Haya sawa, unaweza kwenda. Zingatia maokoto mama eh. Sawa. KAYABANANGA huyu.
Mmefikia wapi kumtafuta mdogo wangu?
Yaani Fadhila, yule bwana nimetumia formula ya kijeshi. Hii formula inaitwa pi d square over 4. Nimemdanganya, nimwambia bwana twende mtoni tukamtafute mtoto. Nimwambia soba tubebe twende tupeleke mtoni. Nimfika kule nimembana sehemu moja inaitwa Pop Kanyea Mbingu, iko nyuma hapo kwenye spinal cord. Yaani usiposema wewe jeuri. Nimembinya yule bwana. Kasema bwana mimi mtoto sijui na nini, nikaona ukweli mtoto hajui. Kwa sababu tumeenda ba kuamua. Mukajieleza vizuri tu pale bwana, huyu bwana kamwacha mtoto chini pale, mtoto kapokonyoka kakimbia. Sasa bado amtafute, anaongea pale anatwanga mlomo. Sasa mimi hichi kitu ndio kimenipa hasira. Kwa nini mtoto kaondoka yeye aendelee kutwanga mlomo? Ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nimchukue bwana kinyamsi. Nimempeleka ziwa tope. Nikasema nikimpeleka Meta atazama. Nimpeleke ziwa tope. Nimemkanda sana kule. Na nimbadilishe nguo leo.
Hivi unajua nyumbani hatuna amani kabisa. Alafu isitoshe mama mdogo imani yake nampelekea moja kwa moja kwamba Chendo amemchukua yule mtoto kwa njia ya uchawi.
Ehe. Hapo ulivyosema Chendo ana hali hiyo, hapo umenikumbusha kitu. Yule bwana kweli atakuwa mshirikina kwa sababu matendo yake na yeye mwenyewe aviendani, mtu mfupi namna hii, lakini matendo yake kama vile mwanga. Kuna kipindi tulipataga msiba wa marehemu babu mzee moja, Pale wakasema nani mtu anaweza kwenda kuosha maiti? Yeye haraka haraka, mimi nikamkata jicho moja ili. Lakini pale akuishi pale. Akisemaje? Basi na mimi nimshone marehemu sanda. Hii, alafu anashona sanda na sindano ya mkono. Yule bwana kweli atakuwa na mambo ya kishirikina. Kwa sababu gani? Kitu kingine yule bwana acheki. Yaani mimi kuchekesha kwangu kote huku. Namfuataga pale Chendu. Muda mwingine hapa swala la kula inakuwa kipengele. Nasema basi ngoja niende kwa mjomba Chendu kama labda ana ugali kidogo nile. Nafika pale namchekesha yule bwana. Namchekesha, yani kucheka kwake hivi tu. Hapo ndo kacheka. Namfuata mpaka namtekenya hivi. Chendu acheki yule bwana. Sasa dalili zote hizi za uchawi yule bwana atakuwa anakula nyama za watu.
Mimi hata mnanichanganya tu. Kwa sababu namuona ni mtu ambaye yuko tofauti sana na wazee wengine. Ana hekima zake, ana busara zake. Sema basi tu nyinyi macho yenu tu anavyomtazama mtu mnamuona yuko tofauti. Kwani wewe pia unaamini Chendu ni mshirikina?
Mshirikina. Mshirikina. Nakupa 99%. Hii moja inawaachia watu 99%.
Sasa kama unaamini Chendu ni mshirikina, na huyu rafiki yako si ni mjomba wake yule? Ikawaje na wewe ukampa mtoto, ina maana mlishirikiana kwenye kufanya hicho, si ndio?
Ah, gwangu nleki.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi, moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.